Kijana mmoja anayejishughulisha na shughuli za ujasiriamali ambaye anafahamika kwa jina la Yusufu Juma Shemalonge amekutwa amefariki dunia chumbani kwake mtaa wa Relini, kata ya Tambukareli, mkoani Dodoma. Tukio hilo limetokea tarehe 16 mwezi Septemba mwaka 2024 ambapo kwa mujibu wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Joakim Kilenga ametueleza kuwa mdogo wake ambaye pia anaishi naye nyumba moja alikuwa wa kwanza kutoa taarifa kuwa anashangaa kaka yake hajaamka hadi muda ambao sio kawaida kwa kaka yake kutoamka muda huo.
Kwanza kabisa niseme ninatoa pole kwa niaba ya serikali kwa tukio lililotokea. Ni kijana ambaye tulikuwa tunampenda, ni kijana wetu, lakini pia ni tukio la ghafla. Baada ya kupigiwa simu na balozi wangu kwamba kuna tukio, mtu yuko hapa, basi na mimi nikafanya uamuzi wa haraka kuja kwenye eneo la tukio, na tumefika kwenye eneo la tukio, nikawaambia wananchi wasifanye jambo lolote mpaka uongozi wa juu, yani vyombo vya ulinzi na usalama vifike. Na baada ya vyombo vya ulinzi na usalama kufika, tukafanya zile taratibu zao wanazozihitaji. Tukavunja milango na kuingia ndani na kumkuta huyo marehemu kwa majina anaitwa Yusuf Juma Shemahonge. Baada ya hiyo basi tukapeana taratibu ni kwamba apelekwe hospitali ili wajue kama ni kweli amefariki au la. Sisi kama serikali ya mtaa basi tukashirikiana na jeshi la polisi kupeleka mwili kwenye hospitali ya mkoa ya General.
Na taarifa zilikuwaje? Mtu gani hasa aliyogundua kwamba huku kuna mtu hajaamka mpaka sasa hivi?
Ni mdogo wake. Mdogo wake yeye ndo alikuwa atoa taarifa kwamba kaka yangu mpaka sasa hivi hajaamka.
Wote wanakaa nyumba hii.
Wote wanakaa pamoja.
Okay.
Yeye anakaa chumba kingine na kaka yake anakaa chumba kingine.
Okay. Jamaa huyo marehemu alikuwa anajishughulisha na nini hasa?
Marehemu shughuli zake wanasema ni shughuli zake ni mjasiriamali. Anatoka asubuhi anaenda kutafuta riziki anarudi.
Okay.
Ya vito mimi natoa kwa vijana ni kwamba wajaribu kukaa na watu kwa karibu. Kwa mfano, asilimia kubwa ya vijana wengi wanaishi kibachela. Sasa tungeweza labda tuseme kwamba marehemu angeweza kuokolewa kama angekuwa na mtu wa karibu kwenye chumba kule, kwa sababu tumemkuta peke yake. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa vijana, hata kama yuko mahali ajaribu kuwa na mtu wa kumwangalia. Taarifa za awali tunategemea madaktari ndio watatuambia ni kitu gani kinachoendelea.
Mimi kwa kusema kweli marehemu namfahamu. Kumfahamu kwangu namjua tu kama mpangaji wa Umu Manaa. Anakuja jioni, anaingia ndani, asubuhi akiamka kuna bodaboda yake maalumu, akija anamchukua, bodaboda anapaki hapo, akija yeye anatoka ndani anaingia anaondoka. Umepata kugumiana naye atakwambia salamu za leo, habari za leo nzuri salama haya, lakini ushirikiano na sisi hana. Wako katika umo kama si wako wawili hao au watatu sijui, wote wetu kama wakikusalimia basi, lakini ule ushirikiano karibu hatujui. Kama leo jana mimi sijamuona. Kwa kusema kweli sijamuona. Ila leo mimi nashtukia tu umekuja gari imetoka huko nimekuja nimepaki hapo. Punde si punde namkuta mwenyekiti na balozi wetu anakuja. Nikauliza kuna nini hatufahamu. Mara watu wanaanza kusogea. Mimi sinashughulika na shughuli zangu. Kaa kidogo akaja jirani yangu na akaja kuniambia kwamba mle ndani yule kijana hatuna uhakika kama ni mzima au amekufa, kwa sababu watu wamegonga naona mtu afungui. Kasema sawa, lakini kuna taarifa imeenda wapi polisi. Dakika mapolisi wakaja tukawaelekeza nyumba yenye tukio ile pale. Mara dakika tunamkuta mtu ndani anatolewa na godoro lake anaingizwa kwenye gari. Maana yake ameshakufa. Lakini sisi bila polisi au bila mwenyekiti na balozi kuja tusingejua. Ni sisi jirani pua na mdomo kama mnavyotuona hapa. Akitoka hapa lazima nimuone. Lakini bila ye mwenyekiti kuja au wale wenye gari kuja, sisi tusingejua kinachoendelea. Ina maana hata kama siku tatu angekaa labda mwenye nyumba yake angejua, lakini sisi majirani tusingejua kama ndani kuna mtu kafa. Kwa sababu hana utaratibu ule kusema kwamba ngoja tuwasalimie wenzetu majirani ovyo, hawana. Unajua usela mwingi. Akitoka mimi mzungu nikirudi Mwarabu. Ndio maisha yetu tunayoishi hapa. Unajua hata kama tutakuwa bachelor lakini kuwa karibu na nini? Majirani, wawe watu wazima, wawe vijana wenzako. Uwe unakuwa kila mara ukirudi kazi, jamani mmeshindaje salama, unajua mtu yupo. Jamani hivi ukiumwa lazima tuseme ah, huyu mtu mbona siku mbili tatu sijamuona, mtu anakuwa na nini, una wasiwasi. Mbona leo hivi unakuwa mtu una wasiwasi? Unaona lazima mtu atakuwa anakuja kukuchungulia. Unaona? Lakini kama unajifanya wewe mzungu sana, hata kama nikikupata usiku, huwezi mtu kukujua. Huwezi mtu kukujua. Na kweli Na kama waliomgundua labda ni hao, sijui ni ndugu zake au wafanyakazi wenzake ndio walioligundua ile jambo. Lakini naona majirani hakuna.
Kwa majina anaitwa Lucas Agostino, ni mkazi, kazi yangu ni bodaboda. Kwa tukio lilotokea leo, linasikitisha sana, maana ni kijana mwenzetu na alikuwa ni mteja wangu. Kwa hiyo tukio hili nalipokea sio vizuri, kwa sababu si ni vijana, ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu, hana shida yoyote. Kwa hiyo naumiza sana katika hivi vijana sisi tunapokuwa tunaishi bachelor, natakiwa tuwe tuna utaratibu ambao hata mwisho wa siku unaweza tukaokolewa kwenye haya masuala ya kuishi kama hivi si vijana. Nilivyomfahamu ni kijana ambaye alikuwa hana mambo mengi, ni kijana mstaarabu, hana shida yoyote.
Tuendelea kufuatilia taarifa zaidi kutoka kwa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi, ambaye ametuahidi atatupatia taarifa rasmi baada ya taratibu kukamilika.